Na mtazamaji wa Njaro TV, niko kwenye banda la MNRT. Moja kwa moja nitakwenda kuzungumza na meneja ili tuweze kufahamu mengi ambayo yanahusiana na SACCOS ya MNRT, lakini pia na masuala mazima ya SACCOS kwa ujumla. Kwa hiyo twende tukamsikilize kwa nini leo yuko hapa kwenye siku hizi za maadhimisho au siku za kupeana habari, lakini pia kupeana taarifa na kupeana idea mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya maendeleo ya ushirika. Nitakwenda kuzungumza naye, twende tukamsikilize ana yapi ya kutuambia. Kaka, habari za leo?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Magozi, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Haule.
Emmanuel Haule. Wewe ni nani hapa?
Mimi ni meneja wa SACCOS ya Maliasili na Utalii. Inaitwa kwa kifupi MNRT SACCOS Limited.
Shughuli zenu haswa ni zipi ambazo mnajihusisha nazo?
Shughuli zetu sisi ni utoaji wa mikopo na uwekaji wa akiba. Ndio shughuli mama za chama. Lakini pia tunatoa ushauri kwa mtu ambaye anataka kukopa, ambaye pia ni mwanachama. Lakini pia tunashauri katika uwekaji pia wa akiba. Kwenye hizo soko mbili pia tunatoa pia na ushauri.
Sasa hawa wanachama ambao mnadili nao ni wa jinsia moja au wa jinsia zote, lakini pia umri na vigezo vyenu vinakuwaje ili mtu awe mwanachama wenu?
Chama hiki kilianza mwaka 2010 kikiwa na uanzilishi wake wakiwa ni watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na kikaenda mpaka pale taasisi mbalimbali za wizara zilipoanzishwa. Kwa ufungamano lilikuwa watumishi walio chini ya walio wizarani na walio chini ya taasisi zilizo chini ya wizara. Lakini kwa sasa tuko kwenye kipindi cha maangalizi toka mkutano mkuu wa mwaka jana, baada ya kufungua fungamano kwamba wanachama wake watatoka sehemu tofauti. Kwa hiyo hatujalianza kwa kina, tuko kwenye kipindi cha trial na tunapima utendaji kazi wake, effectiveness yake na namna ambavyo tunaweza tukaiendea. Je, ina madhara kiasi gani, ili tukifungua fungamano kwa tukienda kwenye high yani malengo makubwa, basi tujue tuna zile changamoto ndogo ndogo tunaweza kudhibiti vipi. Kwa fungamano la sasa ni hilo, lakini la pili, jinsia ni me na ke, umri ni kuanzia miaka 18 kuendelea, lakini kwa sasa tunajaribu wale vijana hasa kuwaleta karibu, wale wanaoajiriwa wapya ambao unajua kuajiriwa lazima uwe na miaka 20, 20 na ngapi, au wameanza kuwa wengi sana kwenye chama tofauti na miaka ya nyuma. Kwa tunachukua jinsia zote.
Vigezo sasa vya mtu kuwa mwanachama aliyekamilika, mbali na umri, mbali na jinsia, kuna vingine ambavyo vipo kwamba mimi nataka kuwa mwanachama, masharti yake ni nikitoa umri natakiwa niwe na vitu gani ambavyo vitanifanya niingie kuwa mwanachama, lakini pia nitakapoingia, napohitaji labda mkopo, kuna vitu gani ambavyo natakiwa nivifanye ili niweze kupata mkopo?
Cha kwanza kwenye tunasema ili uwe mwanachama lazima uwe mtumishi. Kwa sasa ndio unasema hiyo try and error ambayo tunaifanya haimchukui kila mtu. Kuna watu kada fulani inawalenga. Kwa cha kwanza tumefungua fungamano, lakini tunaangalia kwa mtumishi wa serikali. La pili, kuna vigezo vya kuwa na hisa za wanachama ambazo kwa sasa chama kina mruhusu mtu kununua hisa kulingana na sheria awe na thamani ya 400,000. Kwa hisa moja ni 10,000, lakini anatakiwa awe amezizalisha ndani ya miezi 10. Kwa hiyo unaona ni shilingi elfu arobaini arobaini kila mwezi. Lakini kiingilio ni shilingi 70,000 kwa sasa. Na atakuwa anajiwekea akiba zake kila mwezi kiasi kisichopungua 50,000. Kwa hiyo huku kwetu kwenye ushirika sheria inatutaka na inatuelekeza kwamba ukopaji wa mwanachama yoyote akiba yake ndiyo dhamana yake. Kwa hiyo sisi ili ukope ni lazima dhamana yako ni akiba yako. Na kimsingi ili upate uwezo wa kukopa tuna mikopo ya aina mbili, kuna mikopo mikubwa na mikopo midogo. Na kwenye mikopo mikubwa tuna product mbili kwa sasa. Na tuna mkopo wa maendeleo na mkopo wa elimu, ambao huu sasa vigezo vyake ni lazima uwe na akiba toshelevu. Lakini pia tuna mikopo ya dharura ambayo hiyo pia tunaangalia akiba za mwanachama pia, ingawaje yana terms tofauti. Lakini kigezo kwenye akiba ni kwamba unakopa mara tatu ya akiba zako. Kwa hiyo kwenye mkopo wa maendeleo tunaangalia mara tatu ya Akiba zako. Lakini ukomo wa sasa kwenye mkopo mkubwa lazima niseme milioni 20. Riba yake ni asilimia 12 kwa miaka wa kwanza mpaka mwaka mmoja mpaka miaka 5. Na mkopo wa elimu mkomo ni milioni 1 kwa riba ya asilimia 11 kwa marejesho ya miezi 6. Na mkopo wa chapchapu wenyewe ni asilimia 5 ya mkopo kwa muda wa marejesho ya miezi 3. Sanjari na mkopo wa elimu unafanana na vigezo. Lakini mkopo wa dharura wenyewe una asilimia 10 ya mkopo kwa marejesho ya miezi 8. Kwa hiyo baada ya hapo labda mkopo wa maendeleo wenyewe una bima ya mkopo, una ada ya mkopo, ndio vigezo ambavyo vinatofautiana na mikopo mingine.
Sawa. Nimemsikia kaimu mrajisi akizungumza kwamba malengo ya ushirika kiujumla kwenye maendeleo ya ushirika. Kuna kipande aligusia kwamba kwenye upande wa ajira, akasema kwamba serikali imekuwa ikitoa ajira ambazo hazitoshelezi idadi ya vijana ambao wapo Tanzania. Akasema kwamba maendeleo ya ushirika ina uwezo wa kuwasaidia vijana kupata ajira lakini pia kujiajiri, yani ndo mule mule. Sasa nyinyi ambao sakosi zenu zinawa specify watu maalum ambao wanatakiwa kuingia kwenye hizi sakosi, hawa vijana mnawasaidiaje ambao hamuwagusi?
Unajua SACCOS ni sekta binafsi ambayo kimsingi ukiangalia wanavyuo wanaomaliza vyuoni asilimia tuseme 40 au 30 ndio wana uwezo wa kuajiriwa serikalini. Kwa hiyo ile asilimia 70 au 60 inatakiwa iwe covered na sekta binafsi. Sasa kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanyika. Mojawapo kwenye vyama vya ushirika, kwa mfano mimi ni mwajiriwa wa SACCOS na ni graduate wa fani fulani. Sio, umenielewa? Lakini huku maana yake kama tungekuwa na SACCOS zenye nguvu, zenye uwezo wa kujitanua kwenye matawi, zikafanya biashara ya kifedha vizuri zaidi. Umeona? Zikafanya biashara vizuri zaidi, maana yake tuna uwezo wa kuwekeza. Kwa mfano, SACCOS ambazo zina matawi, maana yake zitafanya ajira kubwa zaidi. Sisi kwa mfano pale SACCOS yetu waajiriwa tuko watatu kwa sasa. Lakini motive yetu ni kuwa na matawi Tanzania nzima, kwa sababu sisi wanachama wetu wako Tanzania nzima. Kwa kadri tunavyozidi kwenda, na hatukuwa hivi. Chama chetu kilianza na mwajiriwa mmoja ambaye ni mimi, baadaye akaja mhasibu, na sasa tuna afisa mikopo, lakini target ni kuwa na mtu wa tehama. Kwa hiyo unaona jinsi sekta binafsi ikichukulia uzito kwenye upande wa vyama vya ushirika inavyoweza kuajiri. Na sanjari na hiyo tuna uhitaji hata wa kuwa na watu wa ugavi wa manunuzi. Kwa hiyo kama kweli serikali itaweka nguvu kwenye vyama vya ushirika, inaweza ikawa ni moja ya chachu ya kuondoa tatizo la ajira. Inawezekana kwa sehemu fulani.
Naona una bidhaa hapa mbalimbali ikiwepo asali, unga wa lishe. Hizi zinazalishwa na nyinyi wenyewe kwenye MNRT.
Hizi ni bidhaa ambazo zinazalishwa na wanachama na wana biashara zao mbalimbali. Kwa hiyo tunawaomba kwamba bwana ulete biashara, na bado kuna wengine walipata changamoto kidogo, walikuwa na vikao mbalimbali, kwa hiyo wakashindwa kuleta bidhaa zao. Lakini hizi ni bidhaa ambazo sampuli chache, na kwa hiyo wanaleta kwa ajili ya showcase, na hivyo ndivyo tunavyowasupport pia wanachama wetu. Kwa hiyo hii ni biashara zao, wanauza asali, na hii ni asali ambayo kama sisi maliasili wanatoa kwenye vyanzo vya kimaliasili. Kwa mfano chuo cha nyuki, kuna watu wengine wanatoa kwenye mapoli ya TFS ambayo wanamilikiwa na TFS na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona ni asali ambayo ina ubora. Kwa mfano ukichukua hii asali inauzwa kwa bei ambayo unaweza mtu yote aka afford, ni 12,000 na ni gram, ni lita moja. Kwa kila mtu anaweza aka afford, you see? Kwa hiyo sio ghali sana kulinganisha na mahali pengine. Yes. Na hii hapa unaona kabisa mtu anaona anaweka oda yake ni 14,000. Unaona kabisa bei inavyowekwa, lakini wanakozitoa ni mahali ambapo ni sahihi kwa mtu yote anaweza.
Ile umesema lita moja.
Hii ni lita moja.
Na hii
Hii ni lita moja pia, lakini hii na hii ni tofauti kidogo kwenye quantity, quality.
kwenye ujazo kwenye
Kwa hiyo una jinsi inavyokwenda, na hapa tumekosa, zinakuja nadhani jioni tutazipata za nyuki wadogo. Kwa hiyo unaona jinsi wanavyojitoa na jinsi tunavyowasaidia wanachama.
Natamani uambie neno lolote watazamaji wa Njaro TV ambao bado hawajafika kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square kuja kupata elimu mbalimbali, lakini pia kufahamu masuala mazima ya maendeleo ya ushirika, kwa sababu unajua kuna wengine naamini bado wapo wanacheza vile vikoba hawajapata elimu ya kutosha huku kwenye masuala ya ushirika. Hebu sijui una neno gani ambalo unatamani kuambia?
Kwanza waje wajionee. Sisi hapa tuna vyama vya ushirika. Kikoba ni ushirika ambao zamani ulikuwa sio sekta rasmi, saizi umerasimishwa, lakini performance yake sio sawa na chama cha ushirika. Kwa mimi ninachowaomba wao wanacheza vikoba, hawachezi vikoba, hawajui ushirika, waje hapa wajifunze, kwa sababu kwanza watajua mikopo nafuu inapatikana wapi, kwa sababu ushirika una mikopo nafuu. Na sanjari na hivyo wataoneshwa fursa, kwa sababu hapa tuna vyama vya mazao, tuna vyama vya wakulima, si ndio? Vyama vya nyama, unakuta kuna product tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama yuko mbali hajachelewa, bado kuna siku ya kesho pia. Waje waangalie taratibu ambazo wataenda kujifunza, chama gani kina riba nafuu, namna ya kukopa, ukopaji saini upi, na afuate taratibu gani ili awe mwanachama kwenye chama cha ushirika, na ushirika unafanyeje kazi. Kwa hiyo wote wanawapa rai, wote ambao hawapo hapa, wako mbali na wanatusikia au wanasikia Njaro TV, wapate elimu siku ya kesho. Kwa hiyo nawakaribisha sana, kwa sababu siku ya kesho itakuwa nzuri zaidi kuliko ya leo. Kwanza tunafunga maonyesho haya, lakini pili tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa, na kutakuwa kuna vitu vingine vizuri zaidi ambavyo leo havijatendeka.